Kwanza kusema kwamba kesi haipokelewi mpaka CAG atoe tupate ule wito ambao mtu anapelekea ni wasiri. Na pili kusema kwamba CAG atoe affidavit, kiapo kwamba anaunga mkono shtaka hili ni ujanja tu ambao unatumika ili kumuingiza CAG katika jambo ambalo katika hali ya kawaida yeye hahusiki nalo. Kwa vyovyote vile inaonyesha dhahiri kwamba kuna mpango ndani ya mahakama kuzuia shauri hili lisifike mbele ya majaji, kwa sababu wanajua uzito wa shauri hili na uzito wa vifungu vya katiba. Kwa hiyo wanataka waone, je, huyu CAG anashirikiana na hawa kina Zitto na hawa kina Fatma? Ndio maana wanaweka condition kama hii. Na tumeleta malalamiko rasmi kwa jaji mkuu na ametuambia kwamba yanafanyiwa kazi, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba tunatetea katiba kuzuia mamlaka ya spika kuitaita watu hovyo, na tumewaambia hata watu wa mahakama kwamba tukiruhusu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuitwa, maana ni kwamba siku moja tutaamka asubuhi jaji mkuu anaitwa kwa sababu tu ya maoni ambayo aliyatoa kwa kuhusiana na lolote lile kuhusu bunge. Na tunaamini kabisa, pamoja na kwamba tuna imani kubwa na mahakama, lakini tunapata mashaka kwamba serikali imeiweka mfukoni mahakama. Tunapata mashaka kwa sababu ya mambo kama haya. Iwapo raia anazuiwa kufungua kesi, huyu raia aende wapi? Sisi tumeamua kutumia mahakama kama njia ya kudai haki. Mahakama inafunga milango ya haki, maana yake nini? Kwa tumeamua kuendelea kuitafuta haki hii kwa sababu ni jambo ambalo ni la msingi sana, na mnaona na mapetisheni yetu bado tunayo hapa, tunapanda ngazi za mahakama mpaka mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hili jambo litaweza kwenda kupatiwa maamuzi kama jinsi ambavyo wakili Fatma amezungumza hapa. Lakini pia ni vizuri tuwajulishe kwamba jana wakati wameamua kuchelewa kuisajili kesi, tulifika mpaka kwa jaji kiongozi, na tulichoambiwa ni kwamba faili la kesi hii lipo mezani kwa jaji kiongozi. Utaratibu wa mahakama, faili linaenda kwa jaji kiongozi baada ya kuwa limesajiliwa, limepewa namba, mmelipa. Linaenda kwa jaji kiongozi ili apange majibu majaji.
Majaji
Cha kushangaza ni kwamba tulijulishwa kwamba faili hili lipo kwa jaji kiongozi mezani kwake, wakati hatujalipa, hatujapata namba ya usajili.
mezani mwake.
Si mnanielewa vizuri? Hatujui ni mamlaka ipi ambayo jaji kiongozi alichukua faili la kesi ambayo haijawa kesi rasmi ndani ya mahakama. Lakini jana tumekwenda kwa jaji kiongozi na leo tumeambiwa tena turudi kwa huyo huyo jaji kiongozi. Na sisi tunaamini kwamba maelekezo ya msajili ya kutosajili kesi hii, kutoipokea kesi hii, kwa vyovyote vile yana namna ambayo yamepita. Kwa hiyo sisi tunarudi kwa jaji kiongozi, tunakwenda kusikiliza anafanyia nini kazi maelekezo ya jaji mkuu ambayo jaji mkuu ameyatoa leo, na tutawajulisha nini ambacho jaji kiongozi ametufahamisha. Lakini tuna hatari kubwa katika nchi sasa hivi, kwa sababu tunavyoongea sasa kamati za bunge zimezuiwa kufanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kamati za bunge ambazo zilikuwa ziandae taarifa ya kuingia bungeni kwa ajili ya kutaka majibu ya serikali kuhusu matumizi mbalimbali ya fedha za umma zinashindwa kufanya hivyo kwa sababu spika amezizuia kufanya jambo hilo. Ni hali ya hatari sana, Na kama nilivyoeleza juzi kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kuna njama za kumuondoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili waweke mtu wao ambaye atafumbia macho ubadhirifu, maamuzi mabovu, maamuzi ya kinyume na bajeti, maamuzi ya kinyume na maamuzi na bajeti ambayo imepitishwa na bunge, kwa sababu tunajua sasa hivi tayari wanaye mtu hazina, katibu mkuu hazina, lakini lazima wapate mtu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu hela ya umma lazima mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aitazame. Na ndio maana Watanzania wote kwa umoja wao wanapaswa kulizuia jambo hili lisitokee, kwa sababu likitokea na wakifanikiwa, nchi hii itaibiwa sana. Maamuzi mengi ya hovyo yatafanywa na watakaopata hasara ni sisi wananchi na sio watu wachache hao ambao wanataka kulinda maslahi yao.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.